Kaunti ya Kiambu unaendelea kwa kasi. Soko hilo, mtazamaji, likitarajiwa kufunguliwa mapema mwakani. Mradi huu ukilenga kuimarisha uchumi katika eneo hilo. Mbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a amesisitiza kuwa soko hilo litawapa nafasi wafanyabiashara, akina mama na vijana ili kufanya biashara na kubuni nafasi za ajira.
Wewe hii soko ni kubwa. Stalls this side, but I hear on top. Juzi nilikuwa tu hapa wakifanya foundation, sasa hii tuko juu wanafanya slab ya kwanza. Kunaonekana ikifika mwezi wa Disemba hii soko hata rais akija kufungua itakuwa imemalizika. Na ndio tumekuja siku ya leo kuona soko kama hii itakuwa ina hold watu kama 600. Tulikuwa tunataka soko ambayo wamama wetu hawatakuwa wananyeshewa na mvua, hawatakuwa jua ikiwaka kama saa hii wako, vyakula vyao viko kwa barabara. Sasa watakuja pahali pazuri ambapo patakuwa na fridges za kuweka chakula zao jioni na wanafungia, alafu wanaamkia kesho kutwa asubuhi. Hii soko iko na pahala pa wazazi kwenda kunyonyeshea watoto, pahala pazuri. Pale juu tutakuwa na ICT hub hapo juu ambapo wanarika wetu watakuwa wanaenda hapo juu kufanyia maneno ya IT, either kusoma ama kufanya biashara.
Na katika juhudi za kufanikisha